Kisha tuendelee. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo. Zama Bwana, ninakipokea chakula cha roho kwa unyenyekevu na ukakamavu. Wacha Bwana ukanena mapenzi yako, ukanena mapenzi yako kupitia kinywa changu kwa yeyote ambaye ananitazama mahala popote alipo. Mfalme Jehova Nisi, ukaondoe maneno yangu na ukanipe neno lako Mfalme, ambalo Bwana liko na uwezo la kuuisha nafsi, ambalo liko na uwezo wa kuleta uzima mahali palipo na mauti. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Pendwa, ningependa siku ya leo kuzungumza kuhusu accessing divine possibilities or accessing divine inheritance, yaani kufikiria urithi wa kimbingu ama kufikiria uwezo wa kimbingu, kwa sababu ni vizuri sana mpendwa, tuelewe ya kwamba yeyote ambaye umeokoka sio wewe ambaye ulijiita. Biblia inasema ya kwamba ni Mungu ambaye alikuita. Anaambia nabii ya kwamba nilikujua kabla hata haujaumbika ndani ya tumbo la mama yako, na nikakuita na nikakupaka mafuta na nikakuita kuwa nabii. Vile vile wewe kuna vile ambavyo uliitwa. So kuna ku access katika utajiri wa mbingu ama katika uwezekano wa mbingu. Maana ukisoma in the book of Psalms chapter number 24, Biblia inasema ya kwamba the Lord is my shepherd, I shall not want or I shall not lack. So mpendo, ukielewa how to access to divine possibility, lacking haiwezi kuwa your position. Lacking haiwezi kuwa urithi wako, kukosa ama kutindikiwa ama kupungukiwa. Ndio naendelea kusoma hapo mbele, nasema ya kwamba thou anointest my head and my cup runneth over, ya kwamba yeye anakutilia mafuta katika kichwa chako na kikombe chako kinafurika. Kikombe kufurika, mpendwa, ni kumaanisha kufurika. Kufurika ni kumwagika, yaani baraka za Bwana zinajaa katika maisha yako mpaka zingine zinamwagika nje. Baraka za Bwana zinakujaza mpaka zinajaa, zingine zinamwagika. Tafadhali, watu wengi wanakosa kuelewa ya kwamba Mungu hakuita watu ya kwamba watu wataabike. Mungu haokoangi mtu ya kwamba mtu akaone shida, mtu achanganyikiwe, mtu aparare, mtu akae kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Salvation is not a scam or salvation si ati, unajua watu wanaona watu wameokoka ni watu wamechanganyikiwa, ni watu ambao wametupa mbao. Salvation is a treasure. Na mahali Bible inasema in the book of Matthew ya kwamba Yesu anatoa ya kwamba mfano ya kwamba ufalme wa Mungu unalinganishwa na mtu yule ambaye aliona treasure katika shamba, na alipoona hiyo treasure katika shamba fulani akafurahia sana. Kwa sababu hiyo akaenda akauza vitu zote alizokuwa nazo, akaenda kulinunua lile shamba. The kingdom of God or salvation is a treasure. Kama umeokoka mpendwa, usiwahi dharau wokovu hata siku moja. Usiwahi dharau wokovu hata siku moja. Anasema yule mtu aliuza vitu zote alivyokuwa nazo, akaenda kulinunua lile shamba. Yaani unauza kila kitu katika maisha yako ili ununue Ukristo, uhifadhi Ukristo wako. So ningependa kuingiza katika neno moja mbili tatu, katika maandiko moja mbili tatu hapa hivi tuelewe how to access divine inheritance or divine possibilities. You are not called to hang around like a confused person. Mungu hakukuita ya kwamba ukae maisha ya kuhurumiwa. Mpendwa, our God is a God of principles. Our God, Bible says, is a covenant keeping God and is a God of principles. Salvation, the Bible says in the book of John chapter 1 verse 14 ya kwamba the Son of God was manifest full of glory, full of grace and truth. Hiyo truth ndiyo principles ambazo zina work in the kingdom of God. Hiyo ukweli ndiyo kanuni ambazo huwa zina work katika ufalme wa Mungu. Hawezi ukaoperate Christian, the way of Christian, without knowing the principles of God. And the principles of God are hidden in the word of God. Kanuni za Bwana zimefichika katika neno la Bwana. Na hizo kanuni ndio huwa zina activate, zinafanya Mkristo anakaa sura ya Yesu Kristo, anakaa ananukia harufu ya Yesu Kristo. Kwa nini wale watu waliita Petro ya kwamba anafanana na Yesu Kristo?
Wakasema hata kutembea kwake anatembea kama Yesu Kristo, kwa maana alikuwa neno la Bwana limemuingia mpaka anakaa kama neno. Sasa ukikaa kama neno la Mungu, ukinuka harufu ya Mungu, unuke marashi ya Mungu, mpendwa, dunia haiwezi kukataa. Utakaa kama mwana wa Mungu na utarithi baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo pasipo kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Bible says when we behold him, wakati tunamtazama tunafananishwa na yeye. Tukimtazama Yesu sana, tu concentrate, to focus kumtazama, tunafananishwa na yeye na tunaishi kama yeye na tunaanza ku inherit divine possibilities ama uwezekano wa kimbingu. Nataka kurudia hivi mpendwa, tafadhali. Mungu hakukuita ya kwamba ukae maisha ya kuhurumiwa ama uchanganyikiwe, maana sometimes hata ukaa maisha ya kuhurumiwa sana inaweza fanya umtende Mungu dhambi, na kama haujui the principles of God unaweza changanyikiwa hata kama umeokoka. You want to read in the book of Romans chapter 8 verse number 14, the qualifications how to inherit divine possibilities. Biblia inatuambia hivi ya kwamba for as many are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kuna qualification ya kwanza ambayo ni kuongozwa na Roho, being led by the Holy Spirit of the living God. And you cannot claim that you are a son of God if you don't have the seal of the Holy Spirit. You cannot claim that you know God if you don't have the seal of the Holy Ghost. Nasema being led by the Holy Spirit. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo first statement ya kwamba uongozwe na Roho Mtakatifu, ndio tumequote the book of Psalms 24 ya kwamba the Lord is my shepherd, Bwana ndiye mchungaji wangu. The shepherd, mchungaji anachunga kondoo kwa amri. Kusema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu ni kweli, imaanisha ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana akikwambia kwamba mchungaji anapoambia kondoo usikule, usikule, usikule mahindi ya jirani, kondoo haiwezi ingia pale. Usiingie kwa shamba ya jirani uanze kula vitu. Kondoo inachukua hiyo amri na inaifanyia kazi. Usiingie kwa mtaro. The Lord is my shepherd. Yaani wewe unachungwa na Roho Mtakatifu kweli katika maisha yako, dada ama ndugu? Kweli wewe unachungwa na Roho Mtakatifu? Roho akikwambia achana na yule mume wa mwingine, kweli unaachana naye? Mzee, Roho akikwambia wachana na mpango wa kando, unaingia kwa mtaro, hiyo ni shimo unaingia, utavunjika mguu. Kweli unasikia na unaacha? Roho wa Mungu akikwambia wachana na hiyo mali ya wizi unaiba kwa nyuma ya mlango ya kampuni, kweli unasikia na unafanya? Being led by the Holy Spirit. Yani you allow the Holy Spirit to colonize you. Vile unasikia wazungu walikuja wakacolonize Kenya, wakaweka Kenya chini ya mateka, wakawa ni watumwa wao. Kwa sababu kabla tuokoke tulikuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa tunatumikishwa kazi na shetani na hakuna mshahara wote tulipokea. Ulikuwa unaweza fanya mambo ya dunia, hata unaelewa pombe mpaka usiku wa manane, una spend pesa yote huko, unaonekana vile uko na nguvu, uko na pesa mingi, yaani ulikuwa unafanya dhambi yote ambayo unaweza, lakini haukulipwa. Ukaamua sasa, kwa sababu shetani alicolonize muda mrefu na kwa sababu hananga mshahara, ukaamua kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Kwa sababu sasa ulipeana maisha yako kwa Yesu Kristo, you have to allow the Holy Spirit to colonize you. Yaani akufanye wewe, yani kuna watu wanasemanga ya kwamba your wish is my command. Yani the wish of the Holy Spirit iwe command yako. Roho Mtakatifu akikwambia leo funga, uachane na chakula, funga, wachana na chakula. Akikwambia leo amkia kanisani saa 12, unaamkia kanisani saa 12. Roho Mungu akikwambia dada, wachana na njia hii. Hiyo ndio being led with the Holy Spirit. Hauanzi kumuuliza maswali ya kwamba kwa nini unaniambia. Wakati Mungu aliambia Abrahamu, nataka uende umtolee mwanao pekee ambao unampenda kama dhabihu mlimani, Abrahamu hakuanza kuulizana na Mungu maswali because he was being led by the voice of God. Alikuwa anaongozwa na Bwana. Kristo wengi sana Wanakwama katika maisha because they keep on questioning God. They keep on questioning God. Wanauliza Mungu maswali. Mungu akikwambia nitolee sadaka hii, unaanza kumuuliza maswali. Sasa nikitoa hii nitakula nini? Unajua sijalipa nyumba, unajua sijalipa school fees. Mungu anajua na anakuambia kama anajua. God is not a blind. Mungu anajua situation ambayo unapitia. Hakuna command kubwa ambayo Mungu anaweza kupatia ambayo hauwezi ukabeba. Anasema mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Njooni kwangu enyi nyote msumbukanao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa hiyo hakuna command yoyote ambayo Bwana anaweza kuamrisha ambayo anajua hauna uwezo wa kufanya. God knows that you have a capacity to bear that luggage ambayo anakupatia. Anajua nguvu ambazo uko nazo unaweza ukabeba. And after bearing that cross, that standard of cross, you must see the result. You cannot serve the Lord in vain. Hauwezi ukamtumikia Bwana bure. Serving the Lord is not in vain. Hearkening to the voice of the Lord is not in vain. When Abraham heard the voice of the Lord in the book of Genesis chapter 11, inasema kwamba Mungu akamwambia Abrahamu, nataka uondoke katika kizazi chako, uache your household, uende mahali ambapo nitakutuma. Abraham did not question God. Hakumuuliza ninaenda wapi. And God does not speak in details. Mungu haongeangi in details ya kwamba maisha yako utakuwa hivi na hivi. Mungu anaongeanga tu mambo madogo madogo. Anaongeanga tu, anapeana tu simple information. Abrahamu akaondoka. Hakujua anaenda wapi. Hakujua, lakini Biblia inasema kwa sababu alikuwa na imani, alitafuta mji ambao umejengwa na Mungu mwenyewe, mji ambao haukujengwa na mikono ya wanadamu. Na Abrahamu akaondoka, akaanza kwenda, hakuulizana. Nafikiri hata wakati alieleza wazazi wake walimwambia wewe ni kama umeruka kichwa. Sometimes salvation inakaa ni kama watu wametupa mbao. Sometimes ukiokoka vizuri watu hawatakuelewa. Watu wataona ni kama umechanganyikiwa. Sometimes ukisikia mwongozo wa Roho Mtakatifu, watu wataona ni kama umechanganyikiwa. You are not in good. Yaani hauko katika akili mzuri, hauko katika ufahamu. Watu wataona umekuwa short wire. Lakini mradi ya kwamba unasikia sauti ya Mungu, mpendwa, sometimes siku ambazo zinakuja wale watu walikuwa wanaona umetupa mbao watakuja kusema kweli, you are right. You are right my sister. Ulikuwa sawa. Ulikuwa sawa my brother. So Abraham akaamua kuondoka. Akaenda huko. Na Mungu alikuwa amemwambia uende mahali ambapo nitakutuma, na huko huko ambako utaenda ndiko nitakako kubarikia. Kwa hiyo Mungu hawezi akakubariki kama umekuwa mahali huko, mpendwa. Lazima usikie Mungu anasema niende wapi, na huko huko ambako naenda, hapo ndipo kuna baraka zako ambazo Mungu amekuwekea. So first qualification is being led by the Holy Spirit of God. Kuongozwa na Roho wa Mungu, hiyo ndio qualification. Na inasema kwamba unapoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa hapo unakuwa Mungu ako responsible kwa sababu ya maisha yako. Au kuwa mwana wa mtu, yaani chochote, ukiwa mwana wangu, wewe ukiwa mtoto wangu, inamaanisha chochote ambacho nina own, wewe uko na shares hapo automatically. Sio lazima atufanye kazi ndio yani inherit. Anything that I own, unakuwa sasa uko na urithi, you can access without, bila pingamizi. Ukiwa mwana wangu na niko na magari tatu, uko na right ya kuniambia baba, nipatie gari moja nitumiange. Hakuna, I cannot question you. Yani inakuanga automatically. Wewe baba yako sali kuzaa na ako na shamba, mbona baba yako akakataa kukugawia shamba? Uko na right ya kwenda kumshtaki kotini. Unajua uko na right ya kwenda kumshtaki kwa sababu amekataa kukugawia shamba. Hivyo ndivyo inafanyikanga. If you have the seal of the Holy Spirit, unakuwa na haki mbele za Bwana na unakuwa mwana wa Mungu na unakuwa na haki ya kurithi ahadi za Bwana ambazo zimeandikwa katika neno lake. Sijui kama unanielewa mpendwa. Na ndio maana anazidi kusema kwamba wanakuwa wana wa Mungu. Verse 15 anasema kwamba for ye have not received the spirit of bondage again to fear, maana hamkupokea roho ya kufungwa tena ya kuogofya, ya kukua waoga, But you have received the spirit of adoption whereby we cry Abba Father. Lakini umepokea roho. Sisi nasema roho mwenye inasema kwamba kwa kuwa hamkupokea roho tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Mlipokea roho ya kufanywa wana. Yaani wewe umekuwa adopted na Mungu. Umepokea roho ya kufanywa mwana wa Mungu. And that's why we cry Abba Father. Ndio maana tunamlilia, yani baba yetu. Tunamlilia wakati we pray, we say baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni. Yani you own. Yeye ana own responsibility zako. Vile baba anaelewa. Vile unajua ya kwamba ukizaa mtoto lazima ukuwe responsible ya mavazi, chakula na mahala pa mtoto kuishi. Ya kwamba hizo vitu vitatu mtoto akipungukiwa na wewe ni mzazi wake, unaweza enda kumripoti na baba achukuliwa hatua. Vile vile Mungu anasema hivyo ya kwamba kwa sababu tumepokea roho ya ujasiri na tumepokea roho ya adoption, tuko chini ya fatherhood ya Bwana wetu Yesu Kristo ama Mungu. Sasa ako responsible ya maisha yetu, kile kitu ambacho tunahitaji tunaenda mbele zake kwa ujasiri. First qualification is the seal of the Holy Spirit. Na kuna jambo nataka nikuonyeshe hapa, the seal of the Holy Spirit. The seal of the Holy Ghost upon us is the only sign that makes God to see us as his sons or heirs. Yaani hiyo muhuri wa Roho Mtakatifu juu yetu ndio sign peke yake Mungu anaangalianga. Na sio muhuri tu, pia kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio sign peke yake ambaye Mungu anaangalianga. Anasema niko na watu milioni 2 hapa duniani ambao ni wana wangu. Biblia inasema kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu, wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ni kweli watu wote hapa duniani watu wa Mungu, lakini kuna kitu ambayo ina convert mtu kutokana na kuwa mtu wa Mungu na kuingia katika sasa ile area ya kuwa mwana wa Mungu. Ukishakuwa mwana wa mtu wa Mungu unaweza ishi anyhow. Mtu wa Mungu unaweza, yani Mungu kile kitu Mungu anakupea tu ni uzima, lakini hiyo mambo mengine yote wewe ujisort na ujanja wako vile umeamua kuishi. Lakini mwana wa Mungu unakuja under the government of heaven. Unaishi under the government of heaven. Sasa ndio unasikia hiyo siri ya Roho Mtakatifu na kusikia sauti ya Bwana, the leadings, the command ya Roho Mtakatifu ndio ina qualify mtu ku access ama kuwa heir. Na unajua asani za heir, ukiwa mwana wewe ni mrithi automatically, vile nimesema hivyo. If you read the book of Ephesians chapter number 1 verse 13, Bible inasema ya kwamba in whom you also trusted after that you heard the word of truth. Yule ambaye mliamini baada ya kusikia neno la ukweli. Yesu ambaye mliamini baada ya kusikia injili ama neno la kweli. Ndiye anasema ya kwamba after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, injili ya wokovu wenu, in whom you also after that you believed, you are sealed with the Holy Spirit of promise. Ya kwamba wakati uliamini Yesu Kristo, ukampa maisha yake, ukapewa hiyo seal tap. Hiyo seal, hiyo muhuri sasa inakaanga juu yako. Na hiyo muhuri ya Roho Mtakatifu ndio Mungu anaangalianga, anatofautisha wale walio wake na wale wasio wake. Turudi nyuma kidogo in the Old Testament, the book of Deuteronomy, wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanataka kutoka katika nchi ya utumwa, Mungu aliambia Musa ambia wana wa Israeli kwamba wamchinje mwana kondoo na waeke alama za damu ya mwana kondoo huyo katika kila milango ya nyumba ya wana wa Israeli, ya kwamba wakati roho wa mauti atakapokuwa anatembea atakuwa ana observe milango. Atakapofika katika milango akose kuona alama ya damu, hiyo alama ya damu ndio kama sasa the new covenant, the seal of the Holy Spirit. Wakati ambapo hiyo alama uko nayo, hiyo ndio Mungu anaangalianga. Hata malaika wa kifo anapokuja kutembelea Mkristo aone ya kwamba uko na alama ya Roho Mtakatifu, huwa anakupita haraka. Ndio maana nimekwambia kuna difference between the children of God and the people of God. Watu wa Mungu wako exposed to every demonic attack.
Hana seal yoyote, hana agano lolote na Mungu. So wakati malaika wa kifo alikuwa anatembea akiangalia mlango akiona kuna damu, alikuwa anaachana na hiyo nyumba, haingii kuua watoto wa kwanza. Lakini alipokuwa anaingia anapita kwa mlango, anaona hakuna alama ya damu, alikuwa anaingia anaua firstborn. So kama uko na alama ya Roho Mtakatifu, hiyo ndio seal ambayo Mungu anaangalianga. Ndio maana Biblia inazidi kutuambia kwamba verse 14 nasema, which is the earnest of our inheritance unto the redemption of the purchased possession and the praise of his glory. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Roho Mtakatifu ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake wa sifa na utukufu wake. Hata wakati Yesu atakuja kunyakua kanisa lake, atakuwa anaangalia the seal of the Holy Spirit. Kama hauna Roho Mtakatifu, sasa itakuwa vigumu kubadilishwa mwili kukutana na Yesu mawinguni, itakuwa vigumu. Na Biblia inazidi kutuambia in the book ambayo tulikuwa tunasoma Romans 8:16, inasema ya kwamba the Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Vile vile yule Roho Mtakatifu wa Mungu, kuna roho ambayo Mungu amekuumba naye, na vile vile kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Wakati unampokea Yesu ukiokoka, hao roho wawili wanakuja kukaa mahala pamoja, wanafanya kitu ambayo inaitwa koinonia ama fellowship. The Spirit of the living God and the spirit man in you. Tafadhali, mtu sio mwili ambao unatembea huu. Kuna spirit man ambayo sasa ni wewe, yule ambayo mwili inalalanga inaenda kutembea. Unaota ulikuwa Kericho kwa majani ukichuna majani. That's now your spirit. The Bible says, wakati unaokoka, huyo roho ambaye sasa ni roho wako anaungana, anakubali roho wa Mungu, wanakuja wanakaa pamoja, wanafanya fellowship, wanakuwa kitu kimoja, wanasikilizana, wanaanza kutembea njia moja. The Bible says that two cannot agree, two cannot walk together unless they agree. Roho wa Mungu hawezi akatembea na roho wako pasipo wewe na yeye kuelewana. Kama kila mara unamuoppose the Holy Spirit, hataondoka ndani mwako, lakini atajikunja. Akikwambia dada, wacha usherati, hausikii. Akikwambia ndugu, wacha wizi, hausikii. Yaani huwa anakaa ndani mwako, lakini anajikunja, anakosa ile say katika maisha yako. Sasa anakosa kumanifest the will of God. Na kitu ambayo inafanyikanga, the Bible says do not quench the Holy Spirit. You can quench him by your deeds. Katika matendo yako. Ukimquench huwa unamzima, yaani unamzima Roho Mtakatifu, na anakaa ni kama yaani hana say katika maisha yako, na maisha yako ya Ukristo ama ya wokovu inazidi kuchakaa ama unazidi kufilisika spiritually, unazidi kufilisika, na baadaye unakaa Mungu anakuacha. Ilikuwa 16 na ndio imesema the spirit itself, hiyo roho wa Mungu ambaye sasa amekupatia ndio anafanya fellowship na roho wako, mnakaa pamoja, wanafanya fellowship. Na ndio anasema ya kwamba huyo roho wa Mungu sasa anatoa ushahidi pamoja na roho wako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Nataka nikuulize swali mahali hapo ulipo, kweli wewe ukikaa vizuri ukifikiria, unaona ya kwamba unaenda mbinguni? Unaona ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Unasikianga katika maisha yako ya kwamba wewe kweli Mungu amekuokoa? Unasikianga katika maisha yako ya kwamba kweli wewe umeokoka, ama bado hata wewe mwenyewe unajishuku? Kama bado unasikia hivyo, uko na kasafari fulani kakutembea mpaka spirit ya Mungu iliyo ndani mwako ikaanza kutoa ushahidi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ya kwamba wewe umeokoka. Ndio imetuambia the spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. 17, and if children then heirs. Na kama ni wana, automatically sisi ni warithi. Unarithi nini? Baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Unarithi vile vitu ambavyo Yesu anarithi. We are the co-heirs, joint heirs. Yaani mpendwa, ni vile wewe unazaliwa kwenu na ndugu yako yule. Unajua ya kwamba, na unajua baba yako ako na kampuni. Unajua hii kampuni mimi niko na share, automatically niko na share hapa. Vile unarithi, Biblia inasema vile Yesu alikuwa anarithi, sisi ni kama ndugu na Yesu. Kama alikuwa anarithi afya njema, sisi tunarithi hiyo afya. Kama alikuwa anarithi utajiri, tunarithi hiyo utajiri automatically. Kama Yesu anarithi, yani chochote, power, sisi tunarithi. Si ati ni swali, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu. Ndio ninasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate Na kutukuzwa pamoja naye. Tuko na urithi pamoja na Kristo, mpendwa. Ndio nimekuambia salvation is not a scam. Kuokoka sio kutupa mbao. Kuokoka, tafadhali, kama unahubiriwanga ati kuokoka ni kutupa mbao, tafadhali wachana hiyo injili. Nimekuja kuambia kwamba salvation, the Bible says we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy family, a peculiar people. Sisi ni kizazi ambacho kimekombolewa. Tafadhali, huwezi ukasimama ukanichallenge na doctrine ambayo imetoka kichakani ati nikubali tu rahisi, ati niseme sasa kama Mungu bado angalipo na Biblia bado ingaliko. Mkristo usikubali kuchallenjiwa na stories za Abunuwasi, hekaya za Abunuwasi. The word of God is true and amen. Neno la Mungu ni kweli na amina. That's why the Bible says in the book of 2 Peter chapter 1 verse number 3, inasema, according as his divine power had given unto us all things that pertaineth unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Kwa kuwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima. Mungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima hapa duniani. Mungu ametukirimia vitu vyote ambavyo unahitaji hapa duniani, ambavyo unahitaji spiritual and physical. Pendwa, hajasema ati atatukirimia, amesema ameshatukirimia. So it is your responsibility to claim. Nikimalizia inasema ya kwamba that pertaineth unto life and godliness through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Kupitia kumjua yeye. Kumjua sio sasa ametukirimia tu. Kumjua yeye. Kumjua yeye ni kujua the principles ambazo nimekuambia. Kumjua Mungu ni kujua kanuni zake. Pendwa, ningependa niombe na Bwana atakubariki. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo